Nasi mpaka tumalize, Jehova wa amani, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Wimbo wetu wa kuingia ni wimbo namba 13. Bwana Yesu akae nanyi. Warithi wa baraka za Mungu, tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Msirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali mrudini Bwana kwa moyo wa toba, mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuangame mbele za Baba wetu wa mbinguni. Tupige magoti.
Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao tukaribia kiti chako cha enzi.
mbele zako
Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, ee Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Kristo Bwana wetu.
Yesu
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba kwa Huwa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikie zaburi. Tukaeni kwa somo la kwanza na la pili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo la kwanza lapatikana katika kitabu cha Wafilipi, mlango ni wa kwanza kuanzia 21 hadi 30. Somo la kwanza lapatikana katika kitabu cha Wafilipi, mlango ni wa kwanza kuanzia mstari wa 21 hadi 30. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa Matunda ya kazi, bali nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Nami nikitumaini hayo, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi, ili mpate kuondolea na kufurahi katika imani, hata mzidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu kwa sababu ya kuwapo kwangu pamoja nanyi. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili, wala hamwaogopi adui zenu katika neno lolote. Kwa kuwa hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kuamini tu, ila na kutesa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yake yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Na hili ndilo neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la pili linapatikana toka kitabu kitakatifu Mathayo Mtakatifu 20 kuanzia mlango wa kwanza hadi wa 16. Mathayo Mtakatifu 20 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 16, na kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba iliyotoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimanzi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11, walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja, walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea, wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili tabu na hari ya mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari. Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo na mwisho wa kutwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Wapendwa, hili ndilo neno la Bwana.
Asante wasomaji wetu kwa masomo mazuri.
Wapigie makofi tafadhali. Wanakwaya, tupatie wimbo moja.
Hapo kale nchi Filipi,
Yesu kauliza wanafunzi wake, watu hunena mimi ni nani? Apate kujua yao yote.
Hapo kale nchi Filipi,
Yesu kauliza wanafunzi wake, watu hunena mimi ni nani? Apate kujua yao yote. Wengine hunena Yohana, wengine hunena Eliya, wengine hunena Yeremia, mmoja wa manabii. Wengine hunena Yohana, wengine hunena Eliya, wengine hunena Yeremia, mmoja wa manabii.
Hapo kale nchi Filipi,
Yesu kauliza wanafunzi wake, watu hunena mimi ni nani? Apate kujua yao yote.
Hapo kale nchi Filipi,
Yesu kauliza wanafunzi wake, watu hunena mimi ni nani? Apate kujua yao yote. Wengine hunena Yohana, wengine hunena Eliya, wengine hunena Yeremia, mmoja wa manabii. Wengine hunena Yohana, wengine hunena Eliya, wengine hunena Yeremia, mmoja wa manabii.
Mwaniona mimi ni nani?
Simoni Petero kamweleza, wewe ni mchungaji mwana wa Mungu, uliyetabiriwa mbinguni.
Mwaniona mimi ni nani?
Simoni Petero kamweleza, wewe ni mchungaji mwana wa Mungu, uliyetabiriwa mbinguni. Wengine hunena Yohana, wengine hunena Eliya, wengine hunena Yeremia, mmoja wa manabii. Wengine hunena Yohana, wengine hunena Eliya, wengine hunena Yeremia, mmoja wa manabii.
Asante sana wanakwaya. Tupate notices yetu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Karibuni kwa matangazo. Kundi la kanisa ambalo liko kwenye zamu kuanzia kesho ni kundi la Girl Friendly Society. Girl Friendly Society inawajumlisha wamama waliokomaa na mahirimu pamoja na wasichana wetu ambao wako kwenye kikosi hicho cha GFS, na watakuwa kwenye zamu kuanzia kesho na kuendelea hadi Jumapili ijayo. Wale wanaomaliza zamu ya wiki hii ni wapendwa wa kutoka ushirika wa Yeriko. Sijui kama tuna washirika wa Yeriko katika ibada. Basi wapendwa, wapigeni makofi wana Yeriko, ni wachache, lakini Bwana amewatumia jinsi itakavyompendeza, na hata baada ya ibada hii wataendelea ili kufanya kanisa kuwa safi kwa sababu ya ibada ya saa 6 mchana. Wana Yeriko, Bwana wabariki mnapoendelea hadi saa 11:30 mnapotamatisha ibada za wiki hii. Tunaanza masomo ya Mothers Union pamoja na Anglican Women's Fellowship. Wale wanawake wanaoingia katika huduma hizi, vikosi hivi viwili, Mothers Union na Anglican Women's Fellowship, masomo yao yataanza siku ya Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 9 saa 10 mchana na kuendelea kila Ijumaa saa hizo hizo za saa 10 mchana. Tafadhali himiza mwanamke ambaye hajajiunga na Mothers Union ama Anglican Women's Fellowship. Tuna haja ya kusisitiza AWF kwa sababu katika parokia yetu tuna mmoja tu, dada Esther peke yake, na tunahitaji wengine kuungana naye katika Anglican Women's Fellowship. Kwa hivyo mafundisho yanaanza siku ya Ijumaa saa 10 na kuendelea.
Tuna kazi ya kuhimizana sote kama ibada ya saa 4 kwamba tuna kazi ya kufanya. Pale nyumba za ibada zilipofungwa, wengi tulihuzunika na wengi tukatoa malalamiko yetu kwamba nyumba za ibada zimefungwa, lakini tangu zifunguliwe na hata tukapanuliwa vipengele vile vilivyowekwa hapo awali ni kina nani watakaoweza kuja katika ibada, tumeendelea kuwa wachache. Na kama ibada ya saa 4 ningependa kuwahimizia, hii ndio ilikuwa ibada ya kwanza kujaa watu 100. Lakini jinsi ambavyo tunaendelea ni kwamba Jumapili iliyopita watu 41 wanawake ndio waliokuja na wanaume 19. Kwa hivyo tulikuwa jumla ya watu 60, na hali kanisa letu linaweza kuchukua watu zaidi ya 150 kwa sababu tuliongezewa kiwango kile ambacho kinastahili kuja kanisani. Kwa hivyo tuna kazi ya kufanya, kuendelea kuomba na kuendelea kuwatafuta wenzetu wa ibada ya saa 4 ambao hawaji. Kila mmoja afanye juhudi na bidii ili tuweze kufikia mahali ambapo tunastahili kuwa, ibada ambayo ni ya kujivunia kama parokia ya Mtakatifu Luka. Na vile vile tuweze kujihimiza habari ya kutunza masaa, kuja wakati unaofaa. Ibada yetu ni ya saa 4 na ni vizuri kuja kabla ya saa 4 ili mambo yale yanayofanyika pale mlangoni yakaweze kukamilika kwako, na saa 4 kamili tuweze kuanza ibada kama tulivyo eleza saa 4 kamili. Hivyo ili kuweza kumaliza mambo yale ya pale mlangoni, tuje kama saa 4 kasorobo, saa 4 bado 20, ili saa 4 tuweze kuanza ibada. Vile vile ni vizuri kuweza kutamalaki katika ibada. Ibada hii ni yako, ulijisajili na ni mahali pazuri. Kwa hivyo tafadhali, yale yote ambayo yanaendelea katika ibada tuweze kuwa kushiriki ndani yake kwa ukamilifu na kuhimiza na wengine ambao hawaji ili waweze kuja na tuweze kuendelea. Masharti yale ambayo tulipewa na Wizara ya Afya kuhusu kukabiliana na janga la corona tunastahili kuendelea nayo. Corona virus haijaondoka, pandemic haijaisha, na ile wanasema kwa Kiingereza flattening the curve bado hatujaifikia. Kwa hivyo tunaomba kwamba tukiwa kanisa tuweze kuwa taa inayong'aa na chumvi inayokolea katika chakula kwa kuweza kufanya tuwe mstari wa kwanza katika kuhakikisha barakoa iko usoni na imevaliwa vizuri, kuosha mikono kwa mara kwa mara kila unapohitaji kufanya hivyo, na kusanitize na pia kuweka social distancing. Si kanisani pekee. Nashukuru kwamba tumekuwa watiifu hapa kanisani. Lakini tunapoondoka mahali pa kazi, katika matatu, njiani, tuweze kuendelea na mambo hayo ili tuweze kabisa kuweza kuangamiza janga hili la corona katika taifa letu. Matoleo yetu wiki iliyopita kama ibada ya saa 4 tulimtolea Bwana shilingi 18,585 kama sadaka zetu. Tukalipa fungu la 10 shilingi 16,300 na tukatoa shukrani ya shilingi 200. Kwa jumla tukamtolea Bwana shilingi 35,085. Kanisa lote kwa jumla wiki hiyo yote tulimtolea Bwana shilingi 124,600. Hiki ni kiwango kilichopunguka zaidi ya 50%, asilimia 50 ya kiwango kile ambacho ndicho wastani wetu ya shilingi 250,000. Mimi na wewe tunahitaji kumwomba Bwana ili atuongezee ukarimu katika kazi yake, maana kuna haja ya kutoa ili kazi za Mungu, kazi ya Mungu ikapate kuendelea. Pia tujihimize kwamba njia ya kutoa ambayo tulipendekezewa ni kwamba tutoe kupitia kwa mtandao, na ni watu 17 tu wiki iliyopita waliotoa kupitia kwa mtandao shilingi 17,400 ndio iliyopitia katika mtandao. Bwana tuhimize ili tuweze kufanya jambo hilo kwa ukamilifu kiasi kile ambacho Bwana anatuwezesha, na Mungu awabariki.
Asante sana Bwana Ngara. Wacha tumpe makofi kidogo. Tunapokaribisha praise and worship, tutayarishe thanks and thanksgiving na tithe yetu kuje pamoja na praise and worship, tunapongojea kusikia neno la Bwana kutoka kwa dada yangu Elizabeth Simolo.
Tuamini na tuombe kwa ajili ya fungu la kumi na shukrani. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa sababu wewe ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa neema zisizo na kifani. Asante Mfalme kwa sababu umeendelea kututia nguvu na uwezo wa kufanya kazi na umebariki na kufanikisha kazi za mikono yetu. Asubuhi ya leo katika nyumba yako wako wale ambao Bwana mbinguni wamejiandaa kukuletea zaka kamili sawasawa na maandiko yako matakatifu. Waangalie na jicho lako la rehema wanaponyosha mikono yao kwenye kikapu cha ghala lako, ukanyoshe mkono wako wa baraka kutoka kiti chako cha enzi mbinguni kuwabariki na kuwaneemesha, kupanua mipaka yao na kufanikisha kazi zao. Na Bwana wa mbinguni, vikapu vyao vikaendelee kufurika na baraka zitokazo kwako. Acha Mungu katimilize neno lako na agano lako maishani mwao, kwamba utawakinga na mdudu yule anayeharibu, na kwamba Bwana wa mbinguni, zaka hizi zitaweza kutumika kwa ajili ya wajane, mayatima na wapita njia. Katika nyumba yako hakutakosekana chakula. Tenda hivyo wewe Mungu wa Israeli, kwa sababu wewe ni mwaminifu katika neno lako na agano lako. Na ni katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba tukiamini. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natumai sote tuko tayari kwa ajili ya kumsifu huyu Yesu ambaye ni mwema. Tupige makofi tunapomsifu Bwana. Twakusifu, twakusifu, Mwambie Bwana akakufungue na macho yako, akakufungue na akili zako, ya kwamba neno lake likakuongoza na likakuwezesha wiki hii nzima. Fungue macho yangu nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote, nionyeshe njia zako, nikujue zaidi. Bwana, niwe kama wewe. Bwana, niwe kama wewe. Afungue nikuone, oh, badilisha yangu yote, nionyeshe nikujue Bwana, sema Bwana, oh, wewe Bwana, niwe kama wewe. Oh, yafungue nikuone, oh, badilisha mawazo yangu yote, nionyeshe, e Bwana, zaidi. Bwana, niwe kama wewe Yesu. Bwana, niwe kama wewe. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, nifungue macho yangu. Mwambie Bwana, badilisha na mawazo yangu asubuhi ya leo, ya kwamba Bwana nikakujue zaidi, ya kwamba Bwana ukanieleze jinsi ninavyokupendeza wewe. Mwambie Bwana, nangoja kufundishwa na wewe Bwana. Mwambie Bwana, niongoze siku ya leo Bwana, na zaidi Jehova. Asante Bwana, tunakuabudu, tunakutukuza wewe Bwana pekee Jehova. Asante Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndiyo Bwana Mungu wetu, badilisha mawazo yetu na nia yetu Bwana, ili tukaweze kukupendeza wewe Mungu uliye mtakatifu. Tunakushukuru mchana wa leo Bwana, tunasema ni asante Jehova, maana umetuwezesha kuja mbele zako kama watoto wako. Baba yangu, masaa haya Mungu tunakuomba ukaweze kushuka na kutakasa mioyo yetu na hata masikio yetu Bwana, ili tunapokaa Bwana tukaweze kusikiliza sauti yako, nawe Bwana ukaendelee kututengeneza, kutufinyanga na hata kutufanya tuwe wako kamilifu machoni pako. Tunasema ni asante Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na kila wakati. Amen. Kila wakati Bwana ni mwema na tutashuhudia wema wake katika nchi ya walio hai. Jina langu ninaitwa Elizabeth Simolo, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Napenda kumshukuru na ninamshukuru sana hasa umbali amenileta na kunifikisha. Ninashuhudia kwamba hakika amegharamika sana katika maisha yangu, kwamba kuwa vile nilivyo ni Mungu ameendelea kutengeneza. Bwana asifiwe.
Bwana. Amen. Ninamshukuru Mungu pia kwa nafasi hii, kwa sababu ameona ni vyema nikaweze kuleta ujumbe wake kwetu, maana hata na mimi naenda kubarikiwa. Amen. Nitatumia somo ambalo tumesomewa la pili kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari ulikuwa ni wa kwanza mpaka wa 16. Na nataka kushukuru Mungu kwa sababu wasomaji wametusomea vizuri ambaye sitaenda kurudia. Ile tunataka tupate kufahamu ni kwamba wakati walipokuwa wanasoma juu ya mwenye nyumba na wafanyakazi, hapo Yesu alikuwa kama anajibu kulingana na mazungumzo alikuwa na wanafunzi wake katika chapter ile ya 19, sura ya 19, wakati alikuwa anajibu Simioni akiwa ameitikia mazungumzo fulani juu ya yule ndugu alikuwa anauliza kwamba akaweze kufanya nini ili apokee uzima wa milele. Yesu akawa anamwelezea jinsi aweze kushika sheria za Mungu, naye akajibu kwamba anazijua vizuri sana. Lakini alipofikiwa kwamba akauze kila kitu ili amfuate Mungu, hapo roho yake ikahuzunika, maana aliona itakuwaje niache, yani kila kitu ambaye nimetafuta kwa jasho langu nipatiane. Sasa roho yake ikahuzunika, na ndipo Yesu akawa analinganisha kwamba kweli ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, na hiyo ikampelekesha mpaka akawa anaambia kwamba italinganishwa na ngamia kuingia katika tundu la sindano. Wanafunzi wakashangaa mambo haya magumu, wakasema basi kama ni hivyo ni nani ataweza kuokoka? Hiyo mambo ni mazuri na nakusihi kufika nyumbani, soma vizuri, utaipata vizuri. Alipowauliza hivyo kwamba wanafunzi walipojiangalia wakawa wanauliza, kwani ni nani basi ataweza kuokoka? Na Petero akasema, kama ni hivyo mwalimu wetu, sasa sisi tumeacha vyote, tumeacha wake kama ni wake, tumeacha wazazi, tumeacha nyavu zetu na tumekupata, basi tutapata nini? Walipokuwa wakiendelea, ndio Yesu anawaletea hii mfano akilinganisha jinsi huyu mwenye shamba na wafanyakazi na pamoja na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kadhaa tumeyasikia pale ndani kwamba kulikuwa na mwenye nyumba ambaye alikuwa anatafuta wafanyakazi. Kulikuwa na wafanyakazi, kulikuwa na watu wa kusimama sokoni na kulikuwa shamba la mizabibu. Mwenye nyumba amechukua nafasi, ama Yesu Kristo anachukua nafasi ya huyo mwenye nyumba. Vineyard ni ufalme wa Mungu, ni kufanya kazi katika ufalme wa Mungu. Na marketplace ni dunia, vile imechukua watu wanahangaika huku na huku. Na laborers, wale wafanyakazi ni mimi na wewe. Sasa basi, Yesu akiwa ndio mwenye nyumba, anaita mimi na wewe ili tutoke kule katika kusimama ovyo ovyo katika mahali pa biashara kama marketplaces ambao ni duniani, ili tukaweze kuingia katika ufalme wa Mungu, tukaweze kufanya kazi yake. Na tuliona kama vile alikuwa alienda mara kwanza saa 12 asubuhi na mapema, akarudi saa 3, akaenda saa 6, akarudi saa 9, tena saa 12. Hiyo yote akienda akileta wafanyakazi ili wafanye katika shamba la mizabibu. Hivyo hivyo ndivyo kama vile Yesu Kristo alipokuja duniani akiwa anatafuta kilichopotea, ambaye ni wewe na mimi, na akatafuta kweli ili akaweze kukutoa katika maisha yale ambayo haipendezi machoni pa Mungu, na akakutengeneza ndio ukakuwa jinsi ulivyo ili ukaweze kupendeka machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu amegharamika, ni kwa sababu yako, ni kwa sababu yangu. Kwa sababu kama angekuwa ni kukataa kukuja, angebaki enzini kule juu, juu yeye ni mfalme wa wafalme. Lakini kwa sababu ya upendo hakuweza kuendelea kukaa na baba yake, lakini upendo ule wa Mungu aliweza kukuja mpaka akakufa msalabani, kifo cha aibu. Ni kwa sababu tu mimi na wewe tukaweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Somo la siku ya leo tunaenda kujifundisha juu ya Haleluya. Siku ya leo kunao wengi sana ambayo wamesimama kama vile wale walikuwa wakisimama simama mahali pa soko. Nikawa ninafikiria vile sokoni Kongowea ukienda unakuta vile kuko na kelele, hakuna oda, kuna wale genuine wamekuja kununua vitu na kuna pia wale wa kuiba, wao pia wako pale ndani, na wengine wameenda kubebea watu mizigo. Hapo ni sokoni. Basi ikawa hawa wapendwa wanaelekezwa kwamba wanasimama mahali kama hapo wakiwa hawana kazi. Siku ya leo kunao wengi sana ambao wamekaa hali kama hiyo, yaani yeye hajui anaenda wapi, hajui anatoka wapi, hajui anataka kufanya nini. Hata kama ni kukuja Upate uponyaji. Uponyaji ni uachilie ile Mungu mwenyewe adili na yeye. Praise the Lord. Mwenyewe atashusha baraka zake na kukutetea. Pointi yetu ya mwisho, tufanye kazi ya Mungu kwa upendo. Tufanye kazi ya Mungu kwa upendo na bidii. Tunaona hawa wapendwa waliokuwa wakienda shambani. Mimi naamini wale wa kwanza walikuwa hawafanyi kazi, na ndio maana walikuwa wanalalamika. Ikiwa umepewa kazi kufanya, chapa kazi. Haleluya. Chapa kazi mpaka Mungu mbinguni mwenyewe afurahie. Hata kama ni kazi ya kuosha magari, wewe fanya kazi yako. Usiangalie kwamba hii ikoje, huyu amekuja hivi. Shida ni kwamba tunaangalia wengine alafu tunakosa baraka zetu. Maana aliyetuita sote ni mwaminifu. Anajua kwamba yule alitangulia na wewe umekuja baadaye. Kwa hivyo haina haja kuangalia kwamba unajikompea. Mimi siwezi kuhubiri kama wahubiri wale wakubwa. Sasa siwezi kung'ang'ana kwamba nataka niwe kama fulani. Haleluya. Ukianza hivyo utabakia. Uanze kung'ang'ana, mimi nataka kuimba sauti nzuri kama ya Madam Gladys hapa. Siwezi hiyo soprano. Kwa hivyo mimi nitamwachia afanye pati yake, na mimi nitasimama pale Mungu amenipea, nifanye pale pale, nikiomba Mungu akipenda niinue, ataniinua. Lakini mara nyingi complaining na kulalamika na kunung'unika imeturudisha nyuma, imefanya kanisa tusongi mbele ng'o, kwa sababu vidukuduku vimekuwa ni vingi. Twakaa tuko pamoja na hatuko pamoja, lakini Mungu wa mbinguni anatuona ndani ya mioyo yetu. Anasema tusilalamike, tusinung'unike. Tutakapotoka kwa hiyo yote atatubariki. Mama, utakapotoka katika hizo vikao vya kuzungumza maneno juu ya watumishi wa Mungu, Mungu atakuinua. Kijana, utakapotoka katika hizo vikao vya kuchukua kutumia madawa za kulevya na kufanya uzinzi holela, Mungu atakubariki na atakuinua. Wewe mzee, ukitoka kwa hizo vikao vya kulewa na kuja nyumbani huelewi hata kama kulikuwa na watoto. Bwana asifiwe. Mungu atakuinua, atasimamisha ndoa yako na Mungu ataachilia baraka zake. Maana mambo mengine sisi wenyewe tunajiletea, but tukijiachilia kwa Bwana, tuenende sawasawa na mapenzi yake, hakika atatupigania, atatubariki na atatuinua. Ndiyo maana anatuita hata mchana wa leo. Uko wapi? Uko katika shamba la Mungu wafanya kazi, ama bado uko sokoni? Pale mwisho akauliza wale watu, na nyinyi hapa bado mmesimama mnafanya nini? Wewe hapo umesimama unafanya nini? Haleluya. Ingia katika shamba la Mungu, fanya kazi ya Mungu, na utakapofanya kazi, ameahidi katika kitabu cha Kumbukumbu 28, Kumbukumbu la Torati, kwamba baraka hizi zitakutangulia, utabarikiwa mjini na hata kule mashambani. Na hakika akisema hivyo atakubariki. Nilikuwa naambia wale wa asubuhi kwamba hata kama haijafika kwangu, atabariki maisha yangu kupitia watoto wangu, maana baraka haziishii kwangu. Tumeambiwa katika Matendo ya Mitume 2 kwamba zinatuandama sisi pamoja na watoto wetu. Kwa hivyo hata kama haijafika leo, usife moyo. Daudi akaambiwa yeye hatajengea Mungu hekalu, lakini mtoto wake Solomoni atajenga hekalu la Bwana. Kuna yale mengine Mungu hatataka kupatia wewe, maana anajua yeye mwenyewe sababu zenye zinafanya asikupatie. Kwa hivyo wewe endelea kuwa mwaminifu mbele ya Mungu, ukijua kwamba unapotenda hayo, wale wa nyuma ambayo ni uzao wako unawatengezea maisha mazuri. Daudi akauliza familia ya mfalme kwamba ako wapi aliyebakia kwa Sauli ili akambariki kwa sababu ya Jonathan. Jonathan alimpenda na akamwokoa sana, na alipokufa wote akataka kumbariki tu uzao ule kwa sababu ya baba yake. Na kusema nini? Yale unatenda haishi bure, familia yako itapokea kupitia kwako. Kwa hivyo be encouraged, uangalie msalaba, bebe msalaba wako na mfuate Yesu.
Lile tumesoma leo kwamba Mungu ananiita. Tulijifundisha kwanza ni kwamba unapoitwa itikia mwito, usikatae mwito, itikia mwito. Ya pili, kunayo thawabu unapomtumikia Mungu. Kutumikia Mungu si bure. 1 Corinthians 15:58. Kazi yetu kwa Mungu si bure, tumehakikishiwa baraka. Pointi ya tatu, tufanye kazi ya Mungu kwa bidii na kwa furaha. Na tutakapofanya hayo yote, Mungu wa mbinguni yeye mwenyewe ataendelea kututia nguvu ili nasi tukawe wa manufaa kwa watu wengine, tukiendelea kuleta watu katika ufalme wa Mungu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante sana dada Elizabeth Simolo. Mungu apate kukubariki sana. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba mwenye enzi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato,
Akasulubiwa, akafa, akazikwa,
akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni.
mbinguni,
Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. E Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako.
E Bwana, umuongoze rais wetu, wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu
Na wateule wako kwa furaha.
katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
kama miti iliyo kando kando ya maji.
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu,
Tujalie tuwe chumvi ya dunia,
na kama nuru ya ulimwengu,
utukufu wako ujazie dunia yote.
kama maji yanavyojaza bahari.
Sala ya siku. Sala ya siku. Jumapili ya 15 baada ya siku ya Utatu. Mungu wa wazazi wetu wa kale, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mwanao Mwokozi wetu ndiye njia, kweli na uzima. Utujalie udumu katika ili tuweze kutembea katika njia yake, tuishi katika kweli, tumtumikie katika
uweza wake,
na mwisho tushiriki katika uzima wake.
Kwa kustahili kwake yeye Yesu Kristo Bwana wetu.
Sala ya Kristomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Tupate wimbo wa sadaka tukiongozwa na wanakwaya. Wimbo ni 308.
Na maisha ya kila mmoja wetu tukaendelee kuwa dhabihu zilizo hai mbele ya madhabahu yako siku zote za maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya neno ambalo tumesikia na masikio yetu ya nje. Tujalie, e Mungu wa Israeli, kulikubali neno lako. Tujalie neema ya kwamba neno hili litapandwa ndani ya vilindi vya mioyo yetu, kuleta mabadiliko mazuri katika maisha yetu, tukaendelee kujitolea kwako kuifanya kazi yako kama itupasavyo. Endelea Bwana wa mbinguni kuwasongeza wengi ambao ni wadhaifu, tunaowajua na tusiowajua. Kiomba kwa ajili ya mtumishi wako Dada Teri kwamba Bwana utamkumbuka katika njia iliyo maalum kabisa na kumpigania katika yale ambayo anayapitia katika maisha yake. Naomba kwa ajili ya Dada Caroline Masena, pia naye Bwana wa mbinguni unyoshe mkono wako wa rehema juu yake na umuonekanie. Naomba kwa ajili ya binti yake Dada Nandwa Masia wa mbinguni, hata kule katika nyumba ile utembee na utende lililo jema. Mungu wangu na Baba yangu, tunaendelea kuomba hata kwa ajili ya wale ambao wanalia na kuomboleza kwa sababu ya kuondokewa na wapenda wao. Asubuhi ya leo, Mfalme wa mbinguni, tuomba kwa ajili ya familia ya mtumishi wako Mchungaji Priscilla ambaye umempumzisha kutokana na taabu za dunia hii. Kumbuka familia yake, kumbuka uaskofu wa Taita Taveta, kumbuka kanisa Anglikana. Majira haya Bwana ya maswali, majira haya ya machozi, ukaweze kusimama Mungu wa Israeli kututia nguvu na kutuwezesha katika yote yatakayokupendeza wewe, ili tukuone wewe na tushuhudie ukuu wako hata katika safari ya mtumishi wako. Tupumue sasa na baraka zako Mungu wa Israeli. Amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote ikalinde nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu, ienende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele.
Asanteni sana wale wote waliochukua nafasi zao. Mlikuja ili tukaweze kuomba pamoja. Mungu apate kuwabariki sana. Wimbo wetu wa kutoka ni wimbo nambari 333 tukiongozwa na